Naona nimejichanganya hapa. Trafiki tena jamani.
Ni bora hata nimekuona.
Sina chochote dadangu, naomba unionee huruma. Sina kabisa, sina hata shilingi 100. Kwanza tu hata hela ya mafuta tu nimekopa hapa.
Ina maana nyinyi kila mkiniona mnadhani mimi nataka hela zenu?
Bosi, kwanza ngoja nikooe. Yaani wewe ukutane na mimi unisimamishe kabisa afu usitoke hata na teni, mbona yatakuwa maajabu ya dunia.
Bwana we, mi nimekusimamisha hapa, naomba tu unipe lifti.
Toba, hapo sasa nitakuwa nimepakia kabisa kidhibiti. Hamna utofauti na kubeba nyara ya serikali. Bosi, hii safari isije ikaishia kituo cha polisi, maana ninawajua nyinyi huwa hamkawii kubadilika kabisa, na ikawa kesi mbaya sana hapa.
Mbona wewe mwoga sana?
Ina maana hii safari inakwenda kuishia wapi?
Ninataka unipeleke nyumbani mara moja.
Kwani bosi, wewe unaishi wapi?
Ninaishi mtaa wa Majengo Mapya.
Hapa nimejichanganya. Majengo Mapya bosi, hii si safari kabisa. Umbali ni mrefu sana huo bosi. Yaani natumia mafuta hadi ya shilingi 7,000. Sasa hii inakuwaje lift tena?
Aha, kumbe sasa ushaanza kujisahaulisha eh? Haya, naomba nionyeshe leseni yako.
Bosi wangu, kamdasi. Unajua huo mtaa sasa hivi tu naufikia. Alafu tukifika huko nikupeleke wapi tena bosi wangu?
Tukifika tu nitakwambia ninakokwenda. Haya, simamisha gari, ni kwenye nyumba ile pale tumefika. Ebu sikia, usiondoke hapa kabisa. Natoka nakuja baada ya dakika 10.
Hamna shida kabisa bosi wangu, wala usiwe na wasiwasi. Nipo hapa mimi nakusubiri tu. Mpaka muda huu amenikalisha hapa, hajatokea kabisa. Kwa kweli leo nimepata abiria. Ehe, na hii safari saizi ni ya wapi tena?
Nipeleke Kingo Restaurant, nataka nikale.
Kingo Restaurant tena, si ndio tulikotoka? Sasa kama ulikuwa unataka kula, si ungekula kabisa muda ule ili nikuache huko jumla?
Aha, ushaanza kiburi tena? Basi nionyeshe bima au twende kituo cha polisi.
Bosi, hata utani tu, ina maana nisikutanie kabisa. Hii safari itakuweje? Mimi nakutania tu, nilikuwa najaribu kukutania. Yaani leo hii gari ni yako, ya kwako kabisa.
Wewe vipi? Mbona umesimamisha gari ghafla?
Hapa ninahisi itakuwa imeisha mafuta.
Ehe, imeisha mafuta. Kwa hiyo mimi nifanyeje?
Bosi, kwani wewe hapo huna hata 5,000 labda 10,000, hata 15 tupate mafuta hata lita 3 hivi walau?
Nahisi kabisa wewe hauko serious na kazi yako. Ngoja nipige simu Defender ije ikufuate sasa hivi hapa.
Bosi, ni masiala tu, ninakwenda kufuata mafuta kwenye kidumu. Ninaomba uniangalizie gari hapa sasa hivi, ninakuja hapa. Kweli leo nimeingia choo cha kike kabisa, yaani mapema vibaya mno. Asubuhi yote hii jamani, mkosi gani huu? Zoezi la leo ama kweli ninawaza kabisa lile gari kama nimwachie pale pale. Yaani mbona shida ninayo.
Na leo hii mimi ndo nitakuwa route master. Weka nyuma ya gari hapo, mimi ndo nitakuendesha.
Samahani lakini kama nitakuwa nimekuudhi. Bosi, hii gari ni ya watu, sio yangu. Ninahitaji jioni nipeleke marejesho. Sasa kwa leo hii nitatoa wapi hela ya kumpelekea bosi wangu?
Sasa wewe nimekuvumilia mpaka nimechoka. Hii ruti mpaka polisi.
Bosi, sasa tumefika mpaka huko. Bosi, kweli leo hii ndio nimegundua kwamba mkono wa serikali ni mrefu. Nilipakia serikali leo hii, sina hata shilingi 100 hapa. Unamaanisha nini? Leo nimeshinda namzungusha trafiki kwenye ruti zake, mara nipeleke huku, mara nipeleke kule, mara nipeleke kule. Kila nikijaribu kumwomba hela ananitishia na vitisho vya kwamba atanipeleka polisi. Nilikuwa sina namna. Hii gari ndugu yangu ninaona imekushinda kabisa. Tokea asubuhi mpaka saizi hauna hata shilingi 100.